Miaka mitatu utaona kuna aina mpya na mtindo mpya wa kutekeleza, kwa sababu falsafa ni ile ile waliowahi kusema wana falsafa huko wa kale. Huwezi kutarajia mambo mapya kwa kutenda mambo kwa mtindo ule ule, kwa staili ile ile, kila siku wewe unafanya vile vile, afu utarajie matokeo tofauti. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba miaka 57, tuseme 54 wakati serikali inaingia ilikuwa kama 54 hivi. Tanzania tulishajifunza kitu kama taifa. Wakati Rais Magufuli anaingia miaka mitatu iliyopita, nchi hii ilishakuwa imepita kwenye steji kubwa mbili. Steji ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa taifa, ambayo kazi kubwa sana alifanya Mwalimu Nyerere, mpaka Mzee Mwinyi akapokea kidogo kushadidisha mageuzi ya kidemokrasia. Kazi kubwa ambayo wenzetu Afrika kwingineko walishindwa ni hii aliyoifanya Mwalimu. Wanasema ndio wanasema ni first phase of the national building stage. Ni stage ya kwanza ya ujenzi wa taifa, kuwaleta watu wawe pamoja. Unapata uhuru kutoka kwa wakoloni ambao hawakuleta maendeleo mengi. Unapata uhuru kutoka kwa wakoloni ambao walichagua na kubagua aina ya maendeleo wanayoyaleta. Lakini unapata uhuru katika taifa halina wataalamu, halina mfumo wowote wa kitaasisi. Kwa hiyo unapata uhuru kwenye changamoto ambayo ni kubwa. Kwa Mwalimu alitusaidia tukawa wamoja, tukashikamana. Makabila yetu ni zaidi ya 120, si ndio? Lakini kuna nchi ambazo walishindwa kabisa hapa mwanzo tu. Kuna nchi tena wala sio makabila 120. Kuna nchi za Afrika makabila ni mawili au matatu makubwa. Baada tu ya kuachiwa uhuru wameparaganyika, wamepigana. Leo sisi tunapokea hata wakimbizi bado. Kwa hiyo utaona Mwalimu akafanya hiyo kazi kubwa sana ya ujenzi wa taifa. Mzee Mwinyi akaja akapokea, akashadidisha pale kidogo kwa mageuzi. Sasa utaona viongozi wengine waliofuata kama Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, wao wakaongeza misingi ile ya kujenga taifa, ile amani na nini, lakini wakaanzisha kuchagiza maendeleo, kiundo mbinu, wakaanza kuweka vizuri uchumi. Sasa Rais Magufuli alipoingia miaka mitatu, aliingia katika wakati muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Ni muhimu kwa sababu gani? Zile zama za kujenga nchi, sijui misingi, kuweka paa, kuweka dirisha la nyumba yetu ya Tanzania zilishapita. Viongozi wote waliomtangulia yani walishajenga hiyo nyumba inayoitwa Tanzania. Kwa hiyo aliingia kwa tafsiri yangu katika wakati muhimu ambapo Tanzania ilishasimama, lakini Tanzania, nyumba iliyosimama ya Tanzania ilikuwa inahitaji sofa kidogo pale sitting room, kunahitaji kafriji kidogo na kawe na juisi na maziwa mle ndani. Kwa hiyo ameingia katika wakati ambapo nyumba ya Tanzania inahitaji vitu kama hivyo. Kwa nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba Rais Magufuli ameingia katika zama za kazi moja tu, kuleta maendeleo kwa Watanzania. Yeye haji tena kujenga amani kwa sababu ishajengwa, ni kuilinda. Kazi yake sio tena kuwahimiza Watanzania wajue Kiswahili, walishafundishwa wakaacha makabila yao, watu wanajua Kiswahili. Kwa hiyo anakuja kuenzi tu. Kwa hiyo ninachosema, utaona hata fokasi yake imesimama katika huu msingi ninaosema, kuelekea Tanzania yenye neema. Na katika hii miaka mitatu utamuona amekwenda angani, kuna vitu amefanya. Mimi sijavijua bado, labda nitavisema baadaye. Kuna vitu vikubwa sana amefanya angani, kwenye anga la nchi hii. Lakini vile vile hakuishia angani, akashuka ardhini, lakini kabla ya ardhi kwenye maji kuna vitu vikubwa sana serikali yake imefanya. Usafiri, uchukuzi, kuboresha kwenye sekta hizo. Akashuka akaja ardhini. Kuna mambo mazito sana yanatokea.